Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Najua kuna wengi watajiuliza kwa nini leo nimeamua kuitoa hii, lakini hii nimeitoa kwa faida yenu, na mwenye kuhitaji kulijua hili basi afuatilie video hii mwanzo mpaka mwisho na atalijua hili. Na yule ambaye hahitaji kujua hili basi namuonea huruma, sababu atakuwa amepata hasara, atakuwa amekosa faida kubwa sana. Fuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho, utapata faida kubwa sana na utaweza kujifunza ni namna gani pale unaposumbuliwa na mapenzi na mahaba, njia gani rahisi kabisa ya kuweza kupita ili kuweza kumdhibiti yule mpenzi wako, kuweza kumdhibiti mke wako, kuweza kumdhibiti mume wako. Hii ni njia rahisi sana, leo nimeitoa hapa. Njia hii kwanza unahitajika uchukue aina ya nafaka saba. Njia hii kwanza unahitajika uchukue aina ya nafaka saba. Kama unavyoona mimi hapa tayari nimeshachanganya. Huu ni mlipo ambao tayari mtu umeshamtengenezea mlipo wake, ni aina saba za nafaka. Lakini baada ya kuchukua aina saba za nafaka, chukua chumvi mawe. Ukishachukua chumvi mawe, chukua na ubani maka. Ukishachukua ubani maka, chukua jawi. Hivyo ni vitu ambavyo vinachanganywa katika mlipo wetu huu wa kimapenzi, wa kimahaba. Kuna wengine wanakuwa tayari wameshasaulika, wameshaachwa na wapenzi wao. Kuna wengine wanakuwa tayari wameshasaulika, wameachwa na mume zao na wake zao. Ni njia gani ambayo itakuwa ni rahisi kabisa ya kufanya kuweza kumlipua moyo wake na kumrudisha moyo wake kwako wewe, akufikirie, akuwaze, akupende kama mwanzo au zaidi ya mwanzo, kama kukurudia akurudie. Njia rahisi kabisa ni hii hapa ninayoitoa leo, na zipo njia nyingi sana za mapenzi za mahaba, hilo silikatai, kweli zipo njia nyingi sana, lakini ni njia simple sana, ni njia rahisi sana. Cha kufanya wewe ukishachanganya hizi nafaka zako, ukishachukua na chumvi mawe na ubani maka, ukishachukua na jawi ukavichanganya kwa pamoja, wewe huna kazi kubwa ya kufanya. Mfano kama hivi, mimi tayari hapa nimeshachanganya. Kikubwa cha kufanya uwe na moto wako kama hivi. Ukishakuwa na moto wako kama hivi, basi unamnuilia yule mpenzi unamhitaji, unamnuilia yule mpenzi unayemtaka. Wewe fulani, nahitaji uko ulipo, usile, usinywe, wala usifikirie chochote, unifikirie mimi, unipende kimapenzi, kimahaba, na chochote kile ambacho umekisahau juu yangu basi uweze kukumbuka. Lakini haraka sana, haraka sana unitafute mimi fulani sasa hivi. Hakika utajionea maajabu mtu yule atakavyokutafuta muda huo huo. Huu ni mlipo mkubwa sana wa mapenzi wa mahaba. Najua wengi wao watajiuliza kwa nini leo mimi nimeamua kuweka wazi mlipo huu wa mapenzi wa mahaba. Ni kwa sababu watu wengi sana wamekuwa sasa wakiteseka kwa mambo mengi, wanakuwa wakiteseka kuhusu masuala ya mapenzi kwa mambo mengi sana, na anakuwa anahangaika njia nyingi, lakini mwisho wa siku hapati mwafaka. Sasa kwa nini leo nisitoe njia hii ili uweze kufaidi? Hii ni kubwa lao, ukisikia kubwa lao ndo njia hii sasa. Na mimi nakwambia tafuta kote, utapata njia kama hii. Hii inapatikana kwangu tu na hutaipata sehemu nyingine yoyote. Tafuta sehemu yoyote, huwezi kupata njia kama hii. Huu ndo mlipo mkubwa wa mapenzi wa mahaba ambao wenyewe hautumii nguvu wala hautumii nini. Na hata kama wewe uko ulipo mazingira yako wewe hayakuruhusu, basi unaweza ukatuma tu jina lako kisha tukakufanyia mlipo huu wa mapenzi wa mahaba. Kwani wakati mwingine pia huwa kuna masaa ambayo yanayotumika juu ya masuala hayo ya mapenzi ya mahaba. Huu ni mlipo mkubwa sana wa mapenzi wa mahaba. Usiteseke, usiumie moyo wako, tumia mlipo huu wewe mwenyewe ujionee maajabu makubwa sana. Mchanganyiko wake, chukua nafaka saba, kisha chukua ubani maka, kisha chukua ubani jawi, basi wewe mwenyewe utajionea maajabu makubwa sana. Nuia tu, wala usifanye kitu kingine. Nuia kisha choma kwenye moto. Hakika unavyoona moto huu unalipuka, hakika unavyoona mlipu huu unavyolipuka, hakika unavyoona mchanganyiko huu unavyolipuka, Ndiyo jinsi yule unayemuita, unayemuhitaji, moyo wake utamlipuka kama hivyo. Hakika na kuhakikishia mtu huyo uko alipo hatalala, haitapita masiku, haitapita masaa, haitapita dakika, hakika mtu huyo atakutafuta. Tumia njia hii wewe kama uko mbali, basi tuma majina yako, tuma majina yako, toa gharama hizi za buhuri uweze kufanyiwa hili. Ukishaona yale majibu, basi wewe mwenyewe utaahidi nini cha kuahidi, lakini kitu hiki kiko wazi sana. Sitaki kuongea mengi sana kwa sababu hizi video zipo nyingi sana. We tembelea chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, utaweza kupata video nyingi kwa kuhusu masuala mbalimbali, na bado kuna video nyingi zinakuja kwa darasa mbalimbali kwa mambo mazuri, mambo makubwa sana. Bismillahirrahmanirrahim. Nuia mambo yako, nuia shida zako juu masuala ya mapenzi kupitia mlipo huu, utapata mambo makubwa sana, utapata majibu makubwa sana, utapata faida kubwa sana juu ya mlipo huu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usiache kusubscribe katika chaneli yetu hii pendwa kabisa ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, lakini vile vile pia usiache kufuatilia darasa zetu hizi ili uendelee kupata makubwa zaidi na zaidi na zaidi. Shukrani.